Kumekucha.
Ingia.
Anko. Ina bado anko umelala mwenyewe mpaka sasa hivi anko. Anko. Ina maana yani mpaka sasa hivi anko, hivi kweli anko, ndo mambo gani hayo? Unaniaibisha mimi mdogo wako bwana. Ah. Lakini anko, kwa nini sasa mpaka sasa hivi huoi? Umalaya tu, hebu ona anko ulivyokonda. Anko. Yaani anko bwana. Ila anko wewe, yani huoi tu. Kuma, yani kila siku anko malaya. Huo malaya tu anko. Hakuna cha kuoa, toka ulivyoachwa unalala mwenyewe, unapika mwenyewe, unaoga mwenyewe. Hivi anko. Lakini shemeji anko alikuwa mzuri. Ila anko, shemeji alikuwa kana tako. Lakini anko, leo umepika mwenyewe. Ila anko, acha umalaya bwana, huo ni umalaya bwana. Ah, anko bwana, wewe kila siku huoi, huoi, huoi. Una maana nataka na mimi nimalizwe na mishanga. Anko, naongea na wewe nijibu. Leo umepika nini anko? Kama naongea na wewe nijibu basi bwana. Ah, kila siku kwa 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 kwa. Jua mwenyewe mpaka watu unaolewa.
Unasemaje anko? Kwa siku hizi tumeanza kuzoeana. Tunavunjiana heshima, sio? Eh? Au nikuokotee mawe?
Nakutaka nikupiga kipigo cha mbwa mwitu.
Mjomba, mimi na wewe nani anayemkosea mwenzio heshima? Mjomba. Anko. Hivi unaitwa mjomba anko? Anko, anko. Anko, nimekwambia ukweli, uoe bwana. Watu hamuoi kila mimi nimekuvunjia heshima, wewe ndio umenivunjia heshima. Mimi na wewe nani kamvunjia mwenzake heshima? Heshima imevunjwa kwa heshima. Ah, yaishe. Nishanyosha mikono juu. Basi. Wale ulipika na nyama au uliacha maharage makavu? Angalia huyu naye. Kajilaza tu, kaa kishenzi. Mkiona kilivyolala, mtu anagombezwa, amka mimi nagombezwa na mtu.
Ah! Mnataka mniue?